Ambapo tunaambia mamlaka ya mapato Tanzania imetangaza msamaha wa kodi za majengo kwa wastaafu, walemavu pamoja na wazee wenye umri kuanzia miaka 60 na kuendelea katika operesheni yake ya ukusanyaji kodi hizo iliyoanza kutekelezwa na mamlaka hiyo kuanzia Julai mwaka wa jana.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, kamishna mkuu wa mamlaka hiyo Tanzania Charles Kichere amesema TRA imetangaza msamaha huo kwa kuwa wananchi wengi hawafahamu makundi yanayohusishwa na misamaha ya kodi za majengo. Akifafanua kuhusu kodi hizo, amesema misamaha hiyo itahusisha nyumba moja tu kwa makundi hayo na isiwe inatumika kibiashara, huku makundi mengine ambayo hayakutajwa yakiagizwa kulipa kodi hizo kulingana na viwango vilivyowekwa na serikali kama anavyoainisha.
Katika kodi ya majengo tuna nyumba ambazo zimethaminishwa kwamba zimekuwa valued. Zile nyumba kuna rate zake zinatumika, lakini pia kuna nyumba ambazo hazijathaminishwa. Hizo kwa hapa Mwanza zina rate zake. Kwa jiji la Mwanza minimum rate ni 20,000 na manispaa ya Ilemela minimum rate ni 15,000.
Taarifa hii ya pamoja kati ya TRA na uongozi wa serikali ya mkoa wa Mwanza inalenga kuelimisha na kuhamasisha umma kulipa kodi hizo kwa wakati katika kipindi cha mwaka 2016-2017, ambapo mwisho wa kulipa kodi hizo bila faini ni Juni 30 mwaka huu.
Nitoe wito tu kwa wana Mwanza, wananchi na wadau wote, swala la kulipa kodi, kulipa tozo mbalimbali ni swala letu. Wanaofanya majukumu haya ni dhamana tu hizi, lakini ni swala letu kwa sababu mwisho wa siku tutajenga hizi barabara, tutajenga hizi zahanati, madawa na huduma za jamii.
Kwa kuwa swala la ulipaji wa kodi ni muhimu kwa maendeleo ya taifa, diwani wa kata ya Nyamagana jijini Mwanza Biku Kotecha anaishauri TRA kuweka utaratibu wa kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kufahamu umuhimu wa ulipaji wa kodi.
Jaribuni kutuma watu wenu sasa kwenye maodisi ya kila kata waje washiriki kutoa elimu, kwa sababu kuna wenyeviti wa mitaa, kuna madiwani, na siku kwenye mkutano sasa tuongee kwamba swala hili kwa 1 2 3. Elimu bado haijatolewa ya kutosha. Kama mtatoa elimu ya kutosha, mkatumia matangazo, magari, mkashirikisha madiwani, mkashirikisha wenyeviti wa mitaa, mambo yatakwenda vizuri na hii dhana potofu kwa wananchi itatoka.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Asante Henry. Wakazi.